Kupe ya kisiasa imezidi kudhihirika baina ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa nchini.
Kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mambo ya unga, mambo ya chakula, mpango yetu iko sahihi na tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha kwa sababu inapunguzwa na mpango, haipunguzwi na maandamano.
Hii leo rais akiwa mgeni wa wenyeji wa Kinamba akizindua barabara ya Njabini kuelekea Naivasha, ameonekana mwingi wa ghadhabu na kujitokeza kimasomaso kujibu upande wa upinzani kufuatia maandamano ya Jumatano ambayo yalipelekea maafa ya zaidi ya watu 9 na uharibifu wa mali. Rais amesema kuwa kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa Jumatano, maandamano yaliyotangazwa kuendelea hapo jana kulingana na kinara wa upinzani hayatafanyika kamwe kufuatia madhara yanayojitokeza wakati wa uandamanaji.
Uliona juzi walifanya maandamano Ijumaa iliyopita ile ingine, watu 7 wakakufa. Wamefanya maandamano juzi, watu 8 wakakufa. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii maandamano? Mnataka tuendelee na hii maandamano? Mimi nataka niwaambie, maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani.
Rais amekashifu maandamano na kusema kuwa suluhisho ya hali ngumu ya maisha ni kuwekeza kwa wakulima ili kuzalisha chakula cha kutosha na kushikilia kuwa mikakati kabambe imewekwa ya kupunguza hali ngumu ya maisha.
Na ndio mimi nataka niwaambie, mimi nawashukuru wakulima wa taifa letu la Kenya. Ukitembea kila mahali katika Kenya utaona vile wakulima wamefanya bidii, kwa sababu tulisaidiana na wao tukawapatia mbolea, Mungu akatujalia mvua. Mwaka huu tutakuwa na chakula ambayo haijawahi kuonekana Kenya, na tunangojea tu miezi 2 tutoe chakula shambani, tuendelee na taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Wengine wanataka kutufanyia maandamano. Hata ukiweka sufuria ufanye maandamano siku ngapi, bei ya unga itarudi chini? Bei ya unga itarudisha chini na maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa? Si itarudisha na bidii ya wakulima na usaidizi wa serikali? Hiyo ndio mpango tuko naye, na nawaambia wakulima wa taifa letu la Kenya, asanteni sana. Wakulima wamezalisha mpaka ikapita ekari 200,000 mpya imetumiwa na wakulima wetu kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mambo ya unga, mambo ya chakula, mpango yetu iko sahihi na tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha kwa sababu inapunguzwa na mpango, haipunguzwi na maandamano.
Rais amemsuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa maandamano ya juzi na kudai kuwa hawatatishwa na mbinu wanazozitumia kujaribu kupata mwanya serikalini.
Kana imefaulu, watu wangapi wanapaswa kukufa? Watu mali gani, mali kiasi gani inapaswa kuharibika? Maafa kiasi gani inafaa kuwa imefanyika? That we will not accept. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Nyinyi mnasema tupange maendeleo ama mnataka tuingizwe kwa hii maandamano jameni, watu wa Kinamba? Tufanye maendeleo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na maendeleo. Tuko pamoja? Na hapo ndio nimekwama.
Kinara wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amesisitiza katika usemi wa rais na kuendelea kuelekeza makali yake kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa madai kuwa yeye ndiye mfadhili mkuu wa maandamano yanayoongozwa na kinara wa upinzani kote nchini na kuwataka kusitisha maandamano hayo.
Na ndio wameona sababu tuliwashinda kwa akili ya mpango wa kazi, tuliwashinda kwa kura. Sasa wameona ile kitu rahisi wanaweza fanya ni kujifanya ni maandamano, lakini ni mapinduzi ya serikali wanapanga. Na mimi nataka niseme ukweli vile ulivyo. Niseme nisiseme? Juge. Juge. Mimi nataka niwaambie, mnakumbuka 1982 August tarehe 1 ndio Raila Odinga na wengine walijaribu kupindua serikali ya Nyayo. Hiyo mipango ndio Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamepanga safari hii.
Stanley Lugaria, Look Up TV.